Hello Mtanzania unaendelea kutizama REDASAPRODUCTION, ni kujuze tu mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuendelea kutokea katika ulimwengu wetu. Hatuwezi kuacha kupata matokeo au matukio mbalimbali ambayo yanaweza kukuhabarisha wewe kila wakati. Lakini siku ya leo nikwambie tu, wengi wanatambua hali iliyopo duniani kwa sasa iliyogubikwa na hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Na kwa muda wowote ule mtu ana hofu kwamba anaweza kuambukizwa. Lakini mpaka jana tarehe 30 Machi kwa nchi ya Tanzania ilifikia idadi ya watu 19 ambapo waliambukizwa na ugonjwa huo wa COVID-19. Na sambamba na hayo, hii leo Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliandika waraka huu ambapo ameandika ya kwamba nasikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 ambaye ameambukizwa na virusi vya corona hapa nchini kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi ya 2020 katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Na ameandika pia, tunamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi na tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marehemu. Hadi kufikia leo asubuhi tarehe 31 Machi, jumla ya watu waliopata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 19, aliyepona ni mmoja na kifo ni kimoja. Huo ni waraka ambao Ummy Mwalimu aliweza kuandika asubuhi ya leo ya tarehe 31 mwezi wa tatu. Nikwambie tu napenda kutoa pole kwa yule ambaye amefikwa na msiba huu, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona kwa kunawa mikono na kufuata zile mbinu zote ambazo tunafundishwa kila wakati. Endelea kutizama REDASAPRODUCTION. Ni mimi Ana Kishimbo.